Sasa hizi tamaa au dhambi ukiruhusu ikikaa ndani yako, maana yake umeweza kuruhusu na tamaa zingine za kimwili zikutawale wewe, na hizo tamaa zikikutawala, maana yake zinakuwa zinakuongoza wewe. Baada ya wewe kuziongoza zile tamaa zinakuwa zinakuongoza. Na ndio maana leo unashangaa mtu anaweza kutembea na mtoto mdogo, mtoto mdogo anatembea naye kimapenzi. Yaani unakuta baba mzima anatembea na kitoto kidogo kimapenzi. Maana yake nini? Maana yake yule dhambi imekaa ndani yake na ameweza kutii tamaa za kimwili. Maana yake ule mwili unakuwa una ushawishi wa kufanya kitu tofauti na makusudi ya Mungu. Na watu wengi tupo kanisani tumeruhusu dhambi ziweze kututawala ndani yetu, lakini hatujamruhusu Mungu aweze kukaa ndani yetu. Sasa kama tumeruhusu dhambi iweze kukaa ndani yetu, maana yake tumeruhusu zile tamaa zingine, tamaa za kimwili ziweze kututawala na tuweze kuzitii zenyewe tamaa. Na ndio maana leo sio ajabu sana kuona watu wanatongozana kanisani wao kwa wao, kuona watu wanafanya uzinzi wao kwa wao kanisani, kuona watu wanafanya usherati wao kwa wao kanisani. Maana yake yule bado dhambi ipo ndani yake, bado dhambi inamruhusu kufanya hivyo vitu, bado dhambi ipo ndani ya yule mtu, bado usherati upo ndani ya yule mtu. Yaani unakuta watu wanaimba, watu wanaimba. Kuna mtu mmoja alisema sauti ya pili anakula sauti ya kwanza, sauti ya nane anakula sauti ya 10, sauti ya nane yaani kila mtu anafanya uovu wake tu, au ni waimbaji afu hapo kanisani. Maana yake dhambi bado imetawala ndani yao. Sasa hizi tamaa au dhambi ukiruhusu ikikaa ndani yako, maana yake umeweza kuruhusu na tamaa zingine za kimwili zikutawale wewe, na hizo tamaa zikikutawala, maana yake zinakuwa zinakuongoza wewe. Baada ya wewe kuziongoza zile tamaa zinakuwa zinakuongoza. Na ndio maana leo unashangaa mtu anaweza kutembea na mtoto mdogo, mtoto mdogo anatembea naye kimapenzi. Yaani unakuta baba mzima anatembea na kitoto kidogo kimapenzi. Maana yake nini? Maana yake yule dhambi imekaa ndani yake na ameweza kutii tamaa za kimwili. Maana yake ule mwili unakuwa una ushawishi wa kufanya kitu tofauti na makusudi ya Mungu. Na watu wengi tupo kanisani tumeruhusu dhambi ziweze kututawala ndani yetu, lakini hatujamruhusu Mungu aweze kukaa ndani yetu. Sasa kama tumeruhusu dhambi iweze kukaa ndani yetu, maana yake tumeruhusu zile tamaa zingine, tamaa za kimwili ziweze kututawala na tuweze kuzitii zenyewe tamaa. Na ndio maana leo sio ajabu sana kuona watu wanatongozana kanisani wao kwa wao, kuona watu wanafanya uzinzi wao kwa wao kanisani, kuona watu